Cha kumtafuta Mungu. Uliza maisha ya watumishi wa Mungu wengi sirini. Ndio maana kwenye makanisa mengine unashangaa viongozi mpaka wa makanisa wameshafika mbali, sio tu uzinzi peke yake, wakitaka na nafasi kwenye ngazi za juu za makanisa. Sasa hivi wameamua kwenda kwa waganga. Hii ni kufuru kwa aliye hai. Siku hizi amekuwa mambo ya kawaida tu. Ameenda kwa mganga ili apate nafasi ya wenyekiti wa diocese, uaskofu. Ndio maana mambo ya ajabu yameingia ndani ya kanisa. Tunazunguka maeneo mbalimbali, tumekuta vitu vya ajabu hadi kanisa linakosa macho. Watu wanaingia hadi kwenye mambo ya uchaguzi. Saa nyingine unashangaa ni kwenye kikundi cha maombi au idara ya maombi, kiongozi anayechaguliwa mchawi, wakati roho yuko ndani. Inawezekanaje? Unajua sababu mojawapo inayozuia roho ya maombi isifanye kazi ndani ya kanisa, maeneo mengi viongozi wa maombi waliokaa mle juu wengi, sio wote, wako kwenye madhabahu nyingine. Anazuia kwa hekima maombi, hazuii kwa ubaya, kwa hekima zote. Sasa tupange jamani, kwa hiyo ile kambi ya maombi itakuwa lini? Sema sasa ile tunaitafutia nani yake. Unajua tungetangulia na uinjilisti kwanza, ili wakishaokoka wahamie. Huduma ya maombi Mungu anaiheshimu, inarusha makombola mbali kuliko mhubiri. Makombola yanafika mbali, na Mungu anataka watu wenye nidhamu. Sijui kwa nini ana tabia ya kutumia saa nyingine wamama, watu wazima, saa nyingine waliotembea na Mungu siku nyingi kama wakina Ana binti Fanueli. Mungu anaweza kutumia na wengine walio na nidhamu. Inawezekanaje ni mchawi amekaa kwenye kikundi cha maombi mpaka akawa mwenyekiti? Inawezekanaje? Nisikilize vizuri, nguvu za giza zimetofautiana. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Kuna mapepo yamezoea utukufu gani? Kutembea na waombaji wasio ving'ang'anizi. Roho ya maombi na neema inadai waombaji ving'ang'anizi. Roho Mtakatifu hawezi kujipinga mwenyewe. Mwe makini kanisa. Saa nyingine tunazunguka kuhubiri kwenye makanisa, unahubiri moto unakuwa mkali, watu wamekaa kwenye viti, moto unawawakia kwenye viti. Wachawi wakishaona hivyo, ili wakustopishe, utasikia amen, sema baba. Tunawaambiaga shh. Sasa wewe hutaki kumsikiliza Roho Mtakatifu, utashangaa wanakuzimisha. Wewe unafikiri wanashangilia Injili, kumbe wanasema anatuchoma, anaendelea kutuchoma, ataendelea tusiposhangilia. Angalau tushangilie tumpooze. Hapozwi mtu katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Wale watu wanaweza kuzoelea utukufu wakakaa na nyie. Unamkumbuka yule ambaye alikuwa amekaa kile kipindi mpaka Paulo akaja kumshtukia? Unamkumbuka? Biblia inasema alikuwa amefanya hivyo siku nyingi. Jiulize, wale watu waliokuwepo pale walikuwa hawana Roho Mtakatifu? Ni kitu gani ninachotaka kusema? Unapokuwa unaomba, moyo wako ukiwa umekaa, una utulivu wa kutaka kukaa na Bwana, kutafuta jambo la muda mrefu. Ukiwa unaomba, kuna nguvu unazalisha katika ulimwengu wa roho. Kuna moto unaanza kuwaka katika ulimwengu wa roho. Roho ya maombi inachokifanya kimoja kikubwa ni kuhakikisha kuni za kwenye madhabahu zinaendelea kusogezwa na muombaji, kwa sababu muombaji aliyeshikwa kwenye roho ya maombi, naweza nikakwambia ni kuhani ambaye amewekwa kwenye madhabahu kwa ajili ya kuchochea kuni kwenye tanuru lililoko jikoni. Upako tafsiri yake nyingine ni moto uliotoka kwenye madhabahu anaopewa kuhani kwa ajili ya watu wa Mungu. Sasa unapozalisha ule moto ndani, kinachotokea, unaelewa kwa nini wao wanazimisha haraka maombi? Ngoja nikuongeze neno, maana inawasaidia waombaji. Wakati mwingine mnaendelea kuomba, mmekusanyika pamoja, ile mnaomba kwa mzigo, unashangaa ghafla mmoja haraka haraka anaanzisha wimbo. Sio wote, lakini njia mojawapo wanaitumiaga ya kuanzisha wimbo. Ukianzisha wimbo, kuna wengine wanasema ah, nafikiri tayari tumefika mwisho. Hata kama mtu alikuwa anazama, anatoka anasema nafikiri tumeshafika. Wana hiyo tabia. Kwa nini wanazimisha? Kuna level mkishaenda ya maombi ya kwanza, anaweza kuvumilia. Mkisema tutafunga, na yeye anaweza akafunga. Kufunga ni zoezi la kiroho, hata wachawi huwa wanafunga, ila ajenda huwa tumetofautiana. Sasa fikiria Mkristo hata kufunga afungi, anakula tu Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumanne mpaka Jumanne. Matatizo ndio hayo yanajaa ndani ya kanisa, tunashindwa hata kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kule ndani wakati unaomba, mko kwenye kikundi mnaomba, utashangaa tu mmefunga pamoja, mnaomba, yuko mule ndani na yeye anaendelea kuomba, na mara nyingi wanajifanyaga wako mstari wa mbele, unaomba na yeye anaomba. Kuna hatua ikifika umekuwa serious, umezama, sio wewe huangalii tena muda wako, unabubujika katika Roho Mtakatifu. Anajua sasa hapa kinachozalishwa, tunaelekea ngazi nyingine. Sikiliza, juzi nilikwambia unapokaa kwenye mambo usipokuwa na haraka, Roho ana tabia ya kukuchukua. Hata mkiwa kwenye kundi, anakuchukua hatua baada ya hatua. Jana nilisimama hapa nikakwambia Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Zile hazikuwa sentensi za kuongea tu kujazia maneno yake, hapana. Kasome vizuri, hata pale mwanzoni alikuwa anafundisha habari za maombi. Alifundisha hata kwa habari ya ule mfano wa mtu ambaye alimwendea Ndugu yake akamwambia, naomba mkate, nimefikiwa na jirani yangu ndani, alafu sasa hivi ni usiku, sina kitu cha kumpa. Yule wa ndani akamwambia, mimi siwezi nikaamka, tumeshalala, manake kuna mlango umefungwa. Yesu akazungumza zile habari pale. Alivyoona hawajaelewa, maana walimwambia tufundishe sisi kusali. Unasogea mbele mpaka ule mstari wa 9, ni kama anawaambia kama hujaelewa kule, manake namaanisha hivi, niwaeleze kwa muhtasari. Ukiona umeomba hujapata, sogea mbele, tafuta. Ukiona umetafuta hujaona, sogea mbele, anza kubisha. Kwenye kubisha usiondoke, ni ngazi ya mwisho ya maombi, usiondoke. Bisha asubuhi, bisha mchana, bisha jioni, bisha kesho, bisha kesho kutwa, bisha mwezi ujao, bisha mwaka mzima, endelea kubisha. Wakati unabisha kuna tabia, kuna vitu vinazaliwa. Biblia inaonyesha kabisa kwamba kuna uhusiano na Mungu unazaliwa, kuna urafiki na Mungu unazaliwa. Ndipo ambapo Yakobo alikuwa anajenga urafiki na Mungu na mashindano yanazaliwa. Kwenye eneo la kubisha ndiko ambako utukufu wa Bwana unazaliwa, ndipo ambapo unasikia maombi ya kumlilia Bwana yanazaliwa. Pigie Bwana Yesu makofi kama unasikia kumpigia. Haleluya, haleluya. Wakati unang'ang'ana, kinachofanyaga moto uzaliwe ni wewe kukaa pale pale, kwamba siondoki. Hata kama mazingira nje yananionyesha kwamba hajajibu, siondoki. Nikichoka nakaa hapa. Akija atanikuta hapa. Akiniuliza unafanya nini, nitamwambia nilikuwa nakusubiri. Unakaa hapo hapo. Biblia inasema wamngojao Bwana. Shika maneno, sio wanaoomba. Kwa hiyo kumngoja ni sehemu kwenye kikao. Umechoka, baki, usiondoke. Ndiko nguvu zinakotokea. Siri ya kukaa na Bwana. Umeshakaa kwenye maombi, umechoka, kaa, pumzika pale pale, kaa kwenye uwepo wake, msubiri, maana yeye anazo nguvu. Tabia yake ni kuwapa nguvu wazimiao. Hata vijana watazimia na kuchoka, lakini wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai, wala hawatazimia. Nasikia ujumbe unaingia kama sindano kwenye moyo wangu. Na Roho Mtakatifu alitaka hivyo hivyo. Ana wivu na kanisa. Ukiendelea kukaa kwenye maombi, kuna hatua huwa hawawezi kuvumilia. Akiona sasa mnaenda kwenye ngazi nyingine, level nyingine, ndio utasikia anatafuta namna mbalimbali ya kuhakikisha na kuzimisha. Mara ameanzisha wimbo, mara oh asante Bwana Yesu, mara saa nyingine ni makofi. Okay, kuna makofi ambayo yako kule ndani kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwenye maombi, lakini kuna saa ikifika unaona hata kupiga makofi utamvuruga mwenzako. Saa nyingine ikishafika kule ndani kwenye maombi ni matakatifu mno, hata kuongea unaogopa, kwa sababu Mungu yuko kule anaongea na mwenzako. Utaingiliaje mazungumzo kati ya Mungu na mwenzako na unajua Mungu yupo? Unasema kabisa ngoja nimwachie Bwana, anajua mwenyewe, maana yeye ndiye aliyemuumba. Kuna hali inazaliwa ndani, kuna hali fulani Roho anawadai mwende hatua nyingine. Wale watu wakishaona wanaelekea kwenye hatua namna hiyo, wanatafuta kila mbinu waweze kuzimisha. Fungua macho kanisa Bwana. Haleluya, haleluya.